Niwapongeze wataalamu wetu kutoka Tume ya Sayansi na Teknolojia, Benki ya CRDB na CRDB Bank Foundation kwa kazi kubwa na nzuri iliyotuwezesha wote kuwa hapa leo. Mheshimiwa Waziri, azma ya Benki ya CRDB na kampuni zake tanzu siku zote imekuwa ni kuboresha maisha ya watu na kuchochea ukuaji jumuishi wa kiuchumi. Azma hii inajidhihirisha kupitia huduma, bidhaa na programu bunifu zinazowawezesha Watanzania wengi zaidi kupata fursa za kifedha na huduma zake mbalimbali. Moja ya makundi ambayo benki yetu imewapa kipaumbele ni kundi la vijana ambao kwa kiasi kikubwa ndio nguzo ya ajira na maendeleo ya uchumi wa taifa letu mama Tanzania. Mbali na uwezeshaji ambao umekuwa ukifanyika kupitia huduma mbalimbali za benki ya CRDB, mwaka 2023 kupitia kampuni yake tanzu ya CRDB Bank Foundation, benki ilianzisha programu ya Imbeju tukilenga uwezeshaji wa vijana wenye biashara changa startups na biashara bunifu pamoja na uwezeshaji kwa wanawake wajasiriamali na wakulima wadogo wadogo, yani smallholder farmers. Programu hii ina madirisha mbalimbali yenye lengo la kutoa uwezeshaji mahususi ili kuboresha biashara, kukuza wigo wa uwezeshaji wa vijana na wanawake, kutoa ajira zaidi kwa vijana na kuinua uchumi wa mmoja mmoja na kuongeza ukuaji wa pato la taifa. Imbeju ina programu zifuatazo. Imbeju Ng'ara, hii ni mahususi kwa ajili ya wanawake. Imbeju Buni ndio inatufanya tuwepo leo hapa, ni kwa ajili ya biashara changa na bunifu za vijana. Imbeju Kilimo ni kwa ajili ya wakulima wadogo wadogo, na Imbeju Ubia kwa ajili ya kukuza ushirika wa kimkakati ili kutekeleza kwa ufanisi programu mbalimbali za uwezeshaji kwa vijana na wanawake. Mheshimiwa Waziri, benki yetu inaamini kuwa mafanikio ya kweli yanatokana na ushirikiano. Hivyo basi, benki imeweka kipaumbele kikubwa katika kujenga na kuendeleza ushirika wa kimkakati. Ninajivunia kukujulisha kuwa kupitia ushirikiano na washirika wetu mbalimbali ikiwamo serikali, tumefanikiwa kuwafikia vijana na wanawake zaidi ya milioni 1 kote nchini na kutoa mitaji wezeshi ya zaidi ya shilingi za Kitanzania bilioni 20. Ushirikiano wetu na muhimu na COSTECH ni sehemu ya mafanikio haya makubwa. Naomba tuwapigie makofi mengi COSTECH. Kupitia dirisha la Imbeju Buni tulianza safari ya pamoja ya kuwawezesha vijana wabunifu mwaka 2023, ambapo tumeweza kuwafikia zaidi ya vijana wenye biashara changa na wenye biashara bunifu 700, na kwa kuwapatia mafunzo na baadhi yao kuweza kupata mitaji wezeshi. Mheshimiwa Waziri, mpaka hapa niliposimama tumeshatoa takriban bilioni 5 kwa vijana wa biashara changa na bunifu. Mheshimiwa Waziri, mkataba huu tunaosaini leo kati ya Benki ya CRDB na Tume ya Sayansi na Teknolojia ni hatua ya kimkakati ya kuendeleza mapinduzi ya kidijitali na kiubunifu kupitia uwezeshaji wa biashara changa na ubunifu kwa vijana wetu. Mkataba huu utaiwezesha Benki ya CRDB kutoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 2.3 kwa biashara changa na biashara bunifu za vijana ili kujenga uwajibikaji wa kifedha kwa pamoja. Kupitia mpango huu tumeweka mazingira wezeshi yatakayosaidia vijana wengi kunufaika na uwezeshaji huu, kama kutoa fursa ya matumizi ya dhamana mbadala ikiwamo mikataba ya biashara, nyaraka za malipo yani invoices, historia ya uaminifu.
Narudia tena, historia ya uaminifu inaweza ikakufanya wewe ukapata mkopo. Tabia ya mkopaji mwenyewe inaweza ikakusaidia kupata mkopo, uwezo wa kukuza biashara yako na uwezo wa kurejesha mikopo. Aidha, kutakuwa na kamati ya pamoja ya usimamizi, yani steering committee, kati ya Benki ya CRDB, CRDB Bank Foundation na Tume ya Sayansi na Teknolojia kwa ajili ya tathmini, ufuatiliaji na usimamizi madhubuti wa utekelezaji wa mpango huu wa uwezeshaji ili kuhakikisha kuna uwazi wa kutosha na kuwa na lengo linaloweza kuwafanikisha. Malengo yetu ni kuwafikia zaidi ya vijana 1000 nchi nzima, yani Tanzania bara na visiwani. Pamoja na mitaji wezeshi itakayotolewa, Benki ya CRDB pamoja na CRDB Foundation tuna majukumu yafuatayo. Moja, kuandaa mafunzo ya biashara kupitia bootcamps kwa washiriki kabla ya upatikanaji wa mikopo, kutoa elimu ya fedha na ujasiriamali ili kuhakikisha walengwa wanajenga biashara endelevu na kutathmini uwezo wa biashara kukua na kurejesha mikopo itakayotolewa. Kutathmini biashara na ukuaji wake ni muhimu sana kwa sababu tunahitaji sustainability na growth ili wao wanapokuwa tuweze pia kuwahudumia wengine, lakini pia kukuza ajira katika nchi yetu. Mheshimiwa Waziri, kabla ya kuhitimisha salamu za Benki ya CRDB na CRDB Bank Foundation, kwa kuwa leo nimekupata Mheshimiwa kwa heshima na taadhima, naomba kuleta kwako ombi maalum kutoka kwetu. Tuna eneo kubwa la mita za mraba 3000 kule Kiromo Bagamoyo, tumepakana kabisa na lami na upande wa pili tumepakana na bahari. Mazingira ni mazuri, ni mazuri sana. Zamani kuna mtu aliweka hoteli ikamshinda, kwa hiyo sisi tukalichukua lile eneo. Lile eneo linafaa kujenga Innovation Hub au Innovation Village ya kisasa ili kuendeleza ubunifu na teknolojia nchini. Tunaiomba serikali kupitia wizara yako kufanya nasi ubia kwa pamoja ili kuleta wabia wengine ili tuweze kuendeleza ule mradi na tuweze kuwawezesha vijana wengi zaidi kuweza kupata fursa ya kujifunza teknolojia pamoja na ubunifu. Ninaomba niliwakilishe kwako kwa heshima na taadhima. Nirudie tena kukushukuru, kumshukuru Katibu Mkuu, kumshukuru Mwenyekiti wa Bodi na Mtendaji Mkuu wa Tume ya Sayansi na Teknolojia kwa kutupatia fursa hii adhimu ya kushirikiana katika kuwawezesha vijana kupitia biashara changa na biashara bunifu. Tunaamini kwa dhati kwamba makubaliano hayo yatakuwa chachu ya mapinduzi makubwa katika kukuza biashara changa na mchango wake katika ukuaji wa taifa letu. Tunaahidi kutekeleza makubaliano haya kwa ufanisi na kwa uwajibikaji wa hali ya juu, tukihakikisha kuwa fedha hizi zinawafikia walengwa sahihi na kwa wakati. Pia tunaahidi kuendeleza ushirikiano wetu na Tume ya Sayansi na Teknolojia, serikali na wadau wengine ili kuimarisha mazingira bunifu na ujasiriamali hapa nchini. Nitumie fursa hii kualika wadau wengine kutoka ndani na nje ya nchi kushirikiana nasi ili kwa pamoja tujenge Tanzania yenye ubunifu, usawa na maendeleo endelevu.
Dhamiria, tunaboresha elimu yetu.